Hamjambo watu wangu. Huyu Samuel Sane hapa. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ama gospel musician. I'm a community volunteer leader in KajiadoWest. Hii ni maeneo ya Kiserian, Kajiado. I'm also a politician, a political leader, and I'll be vying for KajiadoWest Member of Parliament come 2027. Nataka kuzungumza jambo moja hapa muhimu sana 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 sana, na naelekeza kwa viongozi wote nchi ya Kenya. Wewe ni kiongozi wa kisiasa, wewe ni kiongozi wa dini ama wa kanisa ama msikiti, kiongozi yeyote, huu ujumbe ni wako. Niseme hivi, hakuna mtu amezaliwa kuishi dunia miaka nenda miaka rudi. Kuna kiwango Mungu ameweka na kuna wakati utafika na utaondoka duniani. Na ndio maana nataka kusema huu ujumbe. Kuna kitu kinaitwa humanity, ama kuwa na utu, ama kwa lugha nyingine nzuri, kuwa na tabia za kibinadamu. Niseme kuhusu jambo ambalo limeshangaza wengi na si mara moja limejirudia. Jana kulitokea kisanga na mkasa pale kanisani PCEA Kariobangi, ya kwamba itafika wewe tu ni binadamu, hauna huruma, unachukua tear gas unatupia watu kanisani. Kuna watoto, kuna wamama, kuna wazee. Hawa kwanza ndio wale hulipa ushuru, hao ndio wenye kununua hiyo silaha ya tear gas, kutupa bullet ambao zingine ni live. It is not good na si vizuri. Na mimi niseme kuna laana zingine hata mtu anajitafutia. Kwanza hii ni laana kabisa. Na mimi niseme hivi, silaha kama hizi hutumika wakati ambako hakuwezi zuilika kabisa. Kanisani ati kuna goons. Nani huyu alituma goons kanisani? Huyu ni mtu ana nia mbaya, ni mtu anafaa kulaaniwa kabisa. Na mimi niseme na nirudie tena, unapopanga, unapotoa hela zako, afadhali ungechukua hizo hela za kulipa hawa goons, uende utoe msaada kwa wale ambao hawana chakula, hawana maji. My people, where are we heading to? It hurts my heart so much to see an evil act like this, to send goons, to send officers waende wakatupe tear gas kanisani. Hii ni laana. Mambo ingine hata si siasa, eh? Kutafuta mileage na tear gas kanisani. Wacha niwakumbushe jambo moja. Mimi nikiwa mzaliwa wa Kajiado County back 2010, na mimi nawapa kisa ambacho ni cha ukweli, na wengi mnajua na mliona, na mkitaka kushuhudia mwende muangalie footage zote za TV back 2010. Kuna kiongozi fulani, sitamtaja jina, na hawakuwa wanaelewana na kiongozi mmoja wa dini, na wale wanajua, wacha nimtaje huyu Bishop Joseph Segel. Wale wanamfahamu, mimi alikuwa rafiki yangu sana sana sana, brother yake alikuwa rafiki yangu sana, na nakumbuka nikiwa high school I could go to pay a visit Sunday services zake pale Ongata Rongai. Wale wanajua kanisa lake lilikuwa pale la kwanza kabisa pale Sweet Waters, ukiingia huko Redeemed Gospel Church, nakumbuka vizuri. Ilifika mahali wakati wa referendum ile ya kwanza, kuna chungwa na ndizi. Sasa Bishop Segel alikuwa pande ya chungwa, na kweli kama kanisa na makanisa mengi yalikuwa against ndizi. So Bishop Segel was fighting hard against, kwa sababu kuna zile sheria ambazo hazikuwa zinafaa. Sasa ikaonekana wakati utafika, huyu kiongozi alikuwa na machungu sana na Bishop Segel. Ilibidi atafute mbinu na akatuma wakora wakaenda wakampiga risasi Bishop Joseph Segel. Niseme jambo hapa, na kama wewe uko kiongozi, Kama wewe ni mwanasiasa, kama wewe ni mtu wa dini, tafadhali nataka kusema jambo hili. Ni vema kabisa kumwogopa na kumheshimu Mungu. Wacha tufanye mambo mengine yote. Wacha tusidanganyane kanisani. Wacha tusifanye tabia zisizofaa kanisani. Kwa maana hata kama watu husema kanisani hakuna Mungu, kanisa ni kwa moyo wako. Wacha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba kuna ile fellowship, mahali watu wamekutana naye Mungu yuko pale. Sikia hapa. Huyu jamaa alikimbia akaenda akamtumana na Bishop Segel aliuliwa, alipigwa risasi. Sasa nimesema sitamtaja huyo kiongozi. Wakati wa memorial service na mazishi, wale wachungaji wote ambao walihudhuria kwenye matanga yake walishikana, na huyu jamaa akaja kuomboleza na wale wachungaji na wote ambao waliofiwa na wale walikuwa wanaabudu kwenye kanisa la Bishop Segel. Akaingia, hakujua ya kwamba maombi yatafanyiwa, maombi maalum. Wahubiri wacha waombe, na wacha washikane mkono, na wacha wa laumu kile kitendo. Let me tell you, nakumbuka kuna ombi waliomba ya kwamba mwenye kutenda hiki kitendo cha uovu cha mauaji ya Bishop Segel, na yeye akufe, na akufe kifo cha uchungu, na akufe kifo cha moto. My people, let me tell you, it never took 2 years. Mtajijazia pengine, who is that? Let me tell you, wengine wanachezea Mungu, na mimi nirudie hapa, wengine wanachezea Mungu. Kama wewe ni mwanasiasa, you are not above the law. I'm a politician like you. I'm not above the law. Na mimi husema vizuri, si lazima nipate kura zote 100% ama 80%. Hata ile kura moja inaonyesha kwamba ninapendwa na kuna mtu ananipenda na amenichagua, na nafaa kumvalue sana kama mtu akunipigia kura ama mpigaji kura hodari kwangu. Niseme hivi, let politics not bring us a curse to this nation. Do you know what happened to this man? After 2 years, let me tell you, I remember after 2 years, pahali ambako alikuwa anaua watu anaenda anawamwaga, the same same area, jamaa alikufia pale. Biblia inasema ya kwamba ukiua kwa upanga, huo tu ndio utauliwa nao. My people, politicians, all of you wherever you are, mkipata huu ujumbe, mimi ninawaambia tafadhali munisikie. Wacha tumheshimu Mungu. Let us be human. Let us respect the law of God. Even if umetoka wapi ama unaelekea wapi, hakuna mtu, no person is immune. Hakuna binadamu ambaye ni immune. Nataka kuwakumbusha, huyu jamaa alikufa kifo kibaya sana cha aibu. Kwanza kifo kilipangwa vibaya na alichomeka. Venye wahubiri waliomba ya kwamba huyu mwenye kutenda hiki kitendo na angamie, akufe kifo cha uchungu na cha moto. Let me tell you, kuna watu usichezee walioitwa na Mungu, na usichezee raia ambao unawaona, usiwachezee tafadhali. Mi naomba hawa raia wanang'ang'ana usiku na mchana kutafuta hela, ndio wanalipa ushuru, na unakuja kuwahangaisha. I'm telling you, you are cursed if you do that. Wewe mwenye kutenda hicho kitendo,